Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena kwenye vipindi vyetu vya Kizazi cha Injili, mahali ambapo unabarikiwa na kufundishwa mambo mazuri tu kwenye maisha yako. Na leo ni siku nyingine ambayo tumekuwa na Bwana. Najua unaendelea vizuri. Ninayo sababu mimi binafsi ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake. Namshukuru Mungu kwa ukuu, kwa miujiza na ishara anazidi kutenda kwa ajili yangu, na hususan sana afya na pumzi ambayo anazidi kunipatia, kwa sababu inapochunguza ukuu wake na kuona gisi anazidi kunithamanisha katika wengi na kuniacha niishi, aliona bado hajamalizana na mimi, bado kuna mpango mzuri na mimi, bado ananiwazia mema, kuna ishara na miujiza ambayo bado sijaiona na kuishi. Ndio maana bado naishi na najua na sio peke yangu, na wewe mtazamaji wangu ambaye unazidi kutenga muda wa kufuata vipindi vyetu, najua unazidi kubarikiwa mno, unazidi kuinuliwa, unazidi kusikia Mungu akisema kwenye maisha yako. Leo nimekuja na somo nzuri tena nono, mtu wa Mungu, ambayo nasema umoja wa kanisa. Amena, umoja wa kanisa. Na katika umoja wa kanisa tunaona nini? Tunaona ushirikiano, ukaribu, upendo, amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema umoja wa kanisa, sijamaanisha mjengo, bali ninazungumzia ni mimi na wewe, wewe na mpendwa mwenzako, wewe na jirani yako. Mungu ameona kuna namna moja ambao kumekuwa na utenganifu, watu wameachana pasipokuwa na sababu yoyote. Ndio maana nakutana wakati mwingine tunasema mimi fulani hakuwagi na nibariki, hakuwagi na niingia moyoni mwangu. Inawezekana damu yangu na ya kwake havikutani. Wapi na wapi damu zimekutana? Kwa njia ipi? Nimekutana wapi? Lakini kuna kitu ambacho kinafanya watu wasikae pamoja, kanisa isikae pamoja. Ni kitu gani? Ni shetani, ni ule mstari, ni ule mwivu ambaye anataka watu watengane, kwa sababu anajua iko nguvu kwenye umoja, iko nguvu kwenye ushirika. Mahali kunapokuwa na umoja, anajua kuna amani. Mahali kunapokuwa na amani, kuna upendo, kuna ukaribu, kuna masikilizano, kuna kuvumiliana, kuna kuchukuliana mizigo, kuna presence ya Mungu, kuna nguvu na uwezo. Roho Mtakatifu anakaa pale. Ndio maana kwenye Biblia ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi 3 utaona ni kwa namna gani Mungu anazungumza ajili ya ukaribu, ushirika na ukaa kwa pamoja. Anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja. Elewa vizuri, wakae pamoja kwa umoja ni kama vile mafuta mazuri kichwani mwa Haruni iteremkayo katika ndevu zake mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Na namaliza kusema eti maana humo ndimo zinatoka baraka na uzima wa milele. Kufanikiwa kwako kuishi maisha ya milele, kumwona Mungu, kwanza inaomba nini? Umoja. Umoja ni upendo, umoja ni ukaribu, umoja inamfanya Mungu akae mahali, kwa sababu Biblia inasema wamitume walikuwa wakikaa pamoja kwa umoja, wakiumega mkate pamoja, ndipo walipopokea nguvu kutoka kwa Mungu, ikawajia, ikawajaza wote, wakanena, wakaongea kwa lugha na wakapata nguvu ya kwenda na kutangaza Injili. Ni kwa sababu gani? Kulihitajika kwanza umoja, upendo, ili Roho apate kukaa ndani yao. Ikumbukwe, upendo usitiri wingi wa dhambi, wingi wa makosa. Naomba ufungue Biblia yako tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12, tutaanza kwa mstari wa 13 hadi 17, lakini somo langu liko kwenye mstari wa 16 na wa 17. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maana ni kitu gani mlichopungukiwa kuliko makanisa mengine, ila kwa kuwa mimi sikuwaelemea? Munisamehe udhalimu huu. Tazama, hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawaelemea, maana sivitafuti vitu vyenu, bali na watafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto.
15 nasema, nami kwa furaha nyingi nitatapanya tena nitatapanya kwa ajili ya roho zenu. Je, kadri nizidivyo kuwapenda sana ninapungukiwa na kupendwa? Mstari wa 16 na 17, mahali ambapo somo letu liko, nasema hivi: lakini na iwe hivyo, mimi sikuwaelemea, bali kwa kuwa mwerevu aliwapata kwa ila. Je, mtu yeyote aliyemtuma kwenu kwa mtu huyu aliwatoza kitu? Amen. Hapa Mungu anataka kuonesha ni kwa namna gani tumefika kutengana, ni kwa namna gani upendo, umoja, ukaribu umepunguka na utenganifu unaonekana. Anasema eti ni ule mustaki wetu, ni mwerevu. Nani mwerevu? Shetani ambaye ametupata kwa ila zetu, kwa makosa yetu. Tumeacha mlango wazi, shetani akaingilia kati, akaleta mambo mabaya, akaleta utenganifu, akaleta vifo, na tukajikuta hatukai pamoja. Tunaomba pamoja, lakini hatuko kwa umoja. Tunatumika pamoja, lakini hakuna umoja. Tunaishi kwenye ndoa pamoja, lakini hakuna umoja. Ndio maana unakuta wengine wako pamoja kwenye kazi, wengine wanaombeana. Kama mmoja angefariki, kama mmoja angefukuzwa kazi, ili ainuliwe, ili mshahara wake uinuke, ili kiti kile ambacho unachokikalia wewe uondoke, mpendwa wako, jirani yako, mfanyakazi mwenzako aikae nafasi. Tunaona hata kwa wafanyabiashara wakati mwingine wanaombeana. Kama jirani angepata na msiba, angepata na tatizo ambayo ingelifanya asionekane hata sokoni, asije na biashara, na mwingine anahisi akiwa peke yake kwenye biashara, akiwa peke yake sokoni, akiwa peke yake kwenye kazi, wateja wote watakuwa ni wa kwake. Hivi vitu tunaviona kwenye maisha yetu ya binadamu. Watu wengi wanatakiana mabaya, tunafika kuombeana mabaya, tunafika kuombeana uharibifu, tunaombeana vifo, tunaombeana hata utenganifu kwenye ndoa. Kwa sababu gani tu? Umoja umepungua, umoja umeondoka. Shetani anajua unapokuwa na umoja watu hao wana nguvu. Wanapokuwa na umoja watu waongea lugha moja. Wanapokuwa na umoja upendo upo. Wanapokuwa na umoja utajiri uko. Kwa sababu gani utajiri unakuja sasa? Utajiri unakuja, maisha mazuri yanakuja kwa sababu kuna roho ya kuchukuliana mizigo. Watu wanaelewana, wanaongea lugha moja, hakuna mafarakano, hakuna na ila. Na kuja leo niseme na wewe ambaye ni mtu wa Mungu, wewe ambaye ni kanisa, kwa sababu Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana unaitwa kanisa, ndio maana inaitwa kanisa leo. Ule upendo wa kwanza ulipomjua Mungu, ulipookoka na ukafundishwa maana ya upendo ni nini. Mtu wa Mungu, upendo umepoa kwa sababu gani? Wapi upendo umekwenda? Mwambie Bwana, leo niko tayari tena, nakuja mbele yako, acha unijaze tena na upendo, unijaze tena na upendo, ule upendo wa kwanza, upendo ule wa agape, ule wa Kalvari ambao ulitika kutoa maisha yako, ukapigwa na kusulubiwa, ukaachwa uchi na kudharauliwa, ukalaaniwa Mungu, ukanyang'anywa kibali, ukatemewa mate, ukadharauliwa, lakini ukurudisha dharau. Ni kwa sababu ya nini? Ulitaka niokolewe, ulitaka nikujue, nami nimeona upendo Bwana, nami naomba acha upendo ule ambao uliupenda ulimwengu, ukasema umeupenda ulimwengu ili kila kuaminie asipotei bali apate uzima wa milele. Niko umoja kati ya wale ambao umewajia, niko umoja kati ya wale Yesu uliokufa msalabani kwa ajili yao, ukaonesha upendo, upendo ule wa undugu, upendo wa karibu. Hakuna mzazi, hakuna baba, hakuna mama kwenye ulimwengu ambaye anaweza kaitika kutoa uhai wake apelekwe machinjoni kama vile kondoo ajili ya binti, ajili ya kijana wake. Lakini yuko mtu mmoja, ni Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja, ni Yesu Kristo. Bwana, nilikuwa muasi kwako, lakini ulipokufa ndipo kanirudisha tena shambani. Nilikuwa nimetengwa na wewe ajili ya dhambi, ajili ya makosa, ajili ya ile, lakini Mungu upendo, kwa sababu unasitiri wingi wa dhambi, wingi wa makosa. Ajili ya upendo Mungu ukaniita tena.
Nilikuwa nimefungwa kwa minyororo yale mwa shetani, ukanifungua. Yote ni kwa ajili ya upendo. Nilikuwa nimefungwa porini, lakini kwa upendo wako ukanileta tena shambani. Sasa natunzwa shambani. Uliowajia Baba walikukataa, ndipo kanigeukia. Mimi nilikuwa nisistahili, nilikuwa sifai, nilikuwa nimepotea. Kilichofanya Mungu uniite tena, unijue tena, ilikuwa ni upendo. Nami naomba Mungu wangu, upendo ule wa kwanza uzidi kubaki ndani mwangu, ili nipate kuwa mwaminifu. Kanisa lako ambao ni mwili wangu ukupendeze. Kanisa lako ambao ni mwili au mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mpendwa wa mafundisho yetu kwenye channel yetu ya Kizazi cha Injili, apate kujua yuko mtu mmoja ambaye hatanisahau, yuko mtu mmoja ambaye anistahili kumkimbilia, yuko mtu mmoja ambaye anipasa nimsamanishe, kwa sababu upendo wake hakuna mwingine kwenye ulimwengu anayekuwa na upendo kama vile ni Yesu Kristo. Nami ninaomba Mungu utukutanishe tena na watu waliokuwa bora, watu wa thamani ambao watajua ukuu wako, ukijaza roho ya upendo ilete tena Mungu mmoja, tujue tuko watoto wa baba mmoja, imani moja, nia moja, ubatizo mmoja. Na kwa hiyo Mungu tutazidi kukujua. Kwa sababu ya nini? Upendo utakuwa ndani yetu na tutashikamana kwa pamoja, sawa sawa na andiko lako ambalo nasema katika upendo ndimo mnatoka baraka na uzima wa milele. Kama tutabarikiwa, lazima tupendane. Kama tutaishi kwa pamoja, tutaona uzima wa milele. Kama tutakuwa tukiongea lugha moja, kama upendo ule wa karibu, ushirikiano wa ndugu na rafiki na jamaa, Bwana tutakwenda kukuona na tutaimba hosana. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Tukutane tena siku nyingine kwenye mafundisho yetu. Mungu atasema na wewe.